Ruto hajatoka kwa ofisi bado, 2026 atakuwa kwa ofisi, 2027 atakuwa kwa ofisi.
Na pia ameniambia ule alikuwa opposition leader wakati Musalia alipanga serikali, alimuita mahali pale na wako pamoja. Pokea salamu na Jacob. Pokea salamu ya Jacob.
Hii ni bunge la mwananchi wapi? Mashinani. Okay. Tuende kwa motion. Na kabla niendelee, naona my senior, my fellow senior from Kiambu anapiga neno akisema tawe na akanamukia sijui ni ya suara ama ni ya nini. Unajua maana ya tawe kwanza?
Inasema no.
Do you know what it means by tawe?
Tunasema no.
Sasa tawe ni kwa Wamunyoro ndiye alitimuliwa.
No. Na hii ni ya bull.
Okay? Okay, listen. Mwenye alitimuliwa ndiye tunaambia tawe. Mwenye ako serikali anaongoza. Na my slogan ni hii. 10 plus 1. Yaani Ruto akule tamu ya kwanza, tumpatie ya pili, alafu ya tatu mlimsumbua sana mkakula mchele zaidi bungeni. Hiyo mtalipa sababu mlisumbua. 10 plus 5, 15. Sasa shikia hapo kwanza. Napanga mambo yangu. Sasa nasema hivi. Ikiwa serikali yenye iko anayeongoza alitoa ndani ya Simba wanyama wakali, the big five, alitoa ndani serikali akaingia. Na alisaidiwa na nani? Excellence Mudavadi, Excellence Wetangula. Hao ndio wanashika Kenya hivi. Wakati mlisponsor vijana na tukajua mumesaidia vijana kutoka mahali fulani kusumbua serikali, mkakula mchele, mkachoma jikoni. Hamukuwa na nia kutoka serikali, ilikuwa kula mchele. Sasa tukafanya hivi. My friend, utasikiza Natembeya, listen. Utasikiza my friend. Utanisikiza kama tunaendelea. Yes. Yes. Okay. My friend, Natembeya, tulia, utatembea. Tutakutembeza, tulia, tukutembeze. Okay. Okay. Western, hakuna siasa Western. Tulifunga fence. Perimeter fence na iko na stima. Hapo kwa gate tumeweka maskari na umbwa kali. Imeandikwa beware of dogs. Umbwa atakuuma.
Wananchi, apokea salamu ya Kingpin wa Western ambaye ni Musalia Mudavadi. Piga makofi. Amenituma nikifika mahali hapa, anafanya kazi na ako kwa serikali. Na pia ameniambia ule alikuwa opposition leader wakati Musalia alipanga serikali, alimuita mahali pale na wako pamoja. Pokea salamu ya Jacob. Pokea salamu ya Jacob. Pokea salamu ya Jacob. Jambo la kwanza, wakati Western tunaongelea mambo ya Western, to wanatembea. Natembeya nawakilisha Rift Valley. Sisi kama watu wa Western, mtu ache tutuongee. Trans Nzoia is in Rift Valley. So sisi kama watu wa Western, mtupe nafasi yetu tuongee mambo yetu ya watu wa Western. Hatutaki mtu wa nje akuje kutupanga. Pokea salamu ya Kingpin. Pokea salamu ya Kingpin. Okay, mimi nikifika kwangu point of order lazima.
Point of order, motion ilikuwa haikuwa Rift Valley, ilikuwa Waluhya. So stick Natembeya is a son of a squatter from Luhya, mamake na babake wote ni Waluhya. Sasa wewe kama unajua a point, that is point of order.
Hello, hello. Mimi nimesema vizuri, yeye ni kijana yetu, lakini tunapoongea mambo ya Mulembe Nation ya Western, yeye anakujia Rift Valley. Hata sasa hivi tukiita wabunge wa Western ama governors wa Western waende kuongea na rais, yeye hatakuwa, yeye anawakilisha Rift Valley. So sisi kama Waluhya, Musalia Mudavadi ametuma salamu na amesema as the time goes by, very soon, amesema anaita mkutano sana, anaita mkutano, anaita mkutano kwa kiwanja kubwa, kuanzia kwa mtu wa chini mpaka mtu wa juu. Sema amen. Sema amen. Pia salamu ya bado kwa salamu ya Kingpin wa Western.
Wakati tunaongelea mambo ya Kingpin wa Western, pia nawaletea salamu ya kwamba yeye amejipanga 32, yeye ndiye anasimama president. Hiyo ni salamu ya Kingpin. Saa hizi anafanya kazi chini ya William Samoei Ruto ambaye ni president. Akimaliza haya, wacha ni basi, wacha let me challenge you. Wacha ni challenge kidogo wapendwa. Haya, nipe dakika moja ni challenge. Natembeya is a governor wa Trans Nzoia na ametuambia yeye anaenda kudefend kiti yake. Na asipojipanga vizuri wapendwa, tunamwekea mama Nakhumicha ambaye atampeleka nyumbani. Hatutabembeleza na yeye. So wale ambao mnaongelea mambo yanatembea, wapendwa, wale ambao mnaongelea mambo yanatembea ni moto ya magazeti ambayo inataka kutugawanyisha sisi kama Waluhya. Sema amen.
Bunge la wananchi. Kwa majina naitwa Festus. Mimi ni senator kutoka huko Vihiga, lakini naishi hapa Mountain View. Sasa mimi kura yangu iko hapa. Nikukuja kwa mada, mimi sitaki kuenda nje ya mada, ndio maana nimekuja na kitabu kangu hapa. Tunataka tuongee ukweli, kwa sababu kura ikifika watu wengi wanapiga kwa sababu wamedanganywa. So tukizingatia ukweli ni mchungu sana. Unajua ukweli lazima utakasirika. Siasa hakuna, si harusi. So 30% ya Western walikuwa wanauliza hapa kama imetimia ama haijatimia. Hiyo ndio motion ya kwanza niko nayo hapa. 30% for the time being as we speak it is not yet ready, but the term is not over. Ruto hajatoka kwa ofisi bado, 2026 atakuwa kwa ofisi, 2027 atakuwa kwa ofisi, kumaanisha sehemu ambayo ile.
Peana time. Peana time senator aongee.
So in case hata saa hizi tumekuwa in the same Kenya, mtu wa Nyanza akilalamika, but if you compare 2023, 2024, mtu wa Nyanza wa hiyo miaka na wa hii mwaka, they are two different people. Hao ni watu wawili tofauti. So maendeleo inabadilisha mtu, sio siasa, maendeleo. So mwenye anafanya kazi ndio kiongozi. So hii 30% yetu mimi naweza sema hata kama haijatoshea, mimi nawaambia hii 30% sisi bado watu wa Western, sisi ni watu wa Mulembe, tusipiganishwe kabla kiongozi hajatoka kwa ofisi, na huyo kiongozi asipigwe mawe na watoto wetu akapata shida, kwa sababu ametembea na watoto wetu. Serikali ya Kenya Kwanza iko na viongozi wa Western. Huwezi sema Natembeya ni Mluya zaidi ya Mudavadi ama ni Mluya zaidi ya Wetangula. Wote ni Waluya. Na kuna Mluya amepiga hesabu mzuri hapo ndani. Nafasi ya Musalia na Wetangula zinatoshana sahi? Zinatoshana? Hazitoshani kwa sababu kuna mmoja ni senior, mwingine ni junior. Na junior huwa Waluya sisi tuko na heshima. Kama kuna umetoka kwa jamii nyingine labda mnadharau wazee, sisi ni watu tuko na heshima. Mimi baba yangu akikuja, hata kama nilikuwa nafanya makosa yoyote, tatoroka kwanza. So mimi naheshimu Musalia Mudavadi kwa sababu ako kwa meza ya kitaifa. That is the first respect niko nayo na yeye. So watu wa Western, mimi nawaomba msidanganyike. Viongozi wetu ni viongozi wetu. Hata kama umeona Musalia ako na shida, wewe kaa chini ungoje vile mambo ya nyumba ni ya nyumba. Sasa unajua kelele yetu imefanya mpaka siku hizi mijadala yote ni Waluya.
What is your point?
My point is Musalia Mudavadi can deliver. This government will deliver the 30%. For instance, hizi government zingine hazivotiwangi na Western government kama hizi zenye zimetoka. Kwani hii ya Ruto ni ya kwanza kutawala hapa Kenya? Government ni mingi, lakini government tangible ndio government ambayo mwananchi anafuata. For instance, nasema tulikuwa na government ambayo unajua sisi watu wa Western hata labda wengi wao.